Kwenye magereza kuna wafungwa ambao wamekaa muda mrefu, wanawenzi wao, kama ni wanaume wameacha wake zao nje, kama ni wanawake wameacha waume zao nje. Ni haki yao tendo la ndoa kulitimiza. Tumeshauri Mheshimiwa Mwenyekiti, watengenezewe sehemu, yani mkakati ufanyike, watengenezewe sehemu wao wanakutana, maana mtu kukaa miaka kama 6 7, mbegu za uzazi zinaweza zikaharibika. Lakini kama wakikutana, kama wakitengenezewa sehemu ni vizuri na wenyewe wakaweza kukutana, ni haki yao ya tendo la ndoa.
Afrika Mashariki, Afrika ya Kati na ulimwenguni kote, huwezi kusahau bunge la Tanzania. Ni moja kati ya mabunge ambayo kiplani hivi yamekuja kuwa na vizengwe na zengwe nyingi sana na vituko vioja vya hapa na pale, mara bunde yatokee, mara king'ora kilie, mara wabunge walete hoja za kubishana za hapa na pale. So ni bunge ambalo kiplani hivi huwezi kuacha na huwezi ukakosa hamu ya kuweza kulitazama na kulifuatilia. Na kama video hiyo ambayo umeshaiangalia, na kumbuka kama huyo mama ambaye ni mbunge wa viti maalum, nafikiri ulishafuatilia kuna hoja fulani aliweza kuitoa wiki ambayo imeshapita. Nafikiri ilikuwa ni katika wiki ya tarehe 5 Februari. Aliweza kuongea kitu fulani hivi ambacho pia kilikuwa ni konki sana, ambapo aliongelea kuhusiana na swala la waeke mashine pale bungeni kwa ajili ya kukagua wabunge ambao hawajafanyiwa tohara. Basi na yeye kama yeye akaamua kuvuka na kuibuka na jambo lingine ambalo kiplani hivi likamua linichekeshe sana na likamua linifumbue fikra na ufahamu. Nikaona pia niweze kukusogezea wewe mtazamaji wangu ambaye una enjoy sana na unakula zilizokula chibesi ya maana. Na kama ulikuwa na kama ulikuwa ufahamu mpaka sasa uko nami Prince Mosha aka Rajes Mosha. So karibu katika kuelimishana, kuhabarishana na kusogezana katika moja na mbili. So kama umefuatilia video hiyo, ni kitu fulani hivi ambacho ni konki sana, ambaye ni mbunge toa hoja ya kuweza kuiomba serikali kuweza kuruhusu na kuweza kutoa fursa kwa wale ambao wafungwa wameoa au kuolewa kuweza kukutana na wake zao au wanaume zao katika swala zima la kufanya tendo la ndoa. Na akaweza kuongea mengi sana kwamba mtu usipofanya tendo la ndoa hata karibu miaka 8 miaka 4, vivyo hivyo zile mbegu zinaweza zikafa na ikaja ikaleta kitu fulani hivi ambacho kiplani hivi inakuwa sio poa. So aliongea maneno mengi na kama umeshafuatilia, so mimi nikaona isiwe kesi niweze kukusogezea hapa na uweze kudrop comment yako, lakini nikipitia comment ambazo ni chache chache sana kupitia page fulani hivi ambayo ni Instagram wanamuita Udakuchemba. Nikisoma comment ya jamaa fulani wanamuita Tim Mafoto, anasema du, itakuwa sio kufungwa moja. Na nikicomment comment nyingine kutoka Pastan, naye anasema kwamba wana haki lakini wapewe wenzi wao wafaidi. Nikisoma comment nyingine kutoka kwa Mlome 71, naye anasema kibinadamu itakuwa safi, sema kisheria ndiyo sifa mbaya, na kwa mimi naona itumike kifungo basi wasipewe hiyo haki. Koba pale akamreply na akacheka, akaweka emoji vya kucheka. Nikisoma pia kutoka kwa Shaibu, ameandika Shaibu 9615, naye anasema nani huyu? Maana huyu mbunge wa viti maalum CCM hajawahi kuongea cha maana hata kimoja. Hata unakumbuka katika wiki ambayo imepita aliweza kuongea kuhusiana na swala la wabunge ambao hawajafanyiwa tohara, akimlenga haswa mbunge mwenzake. Na pia kutoka comment nyingine kutoka kwa Ndola Jenifa, naye anasema sasa wakipewa uloda si ndo wakiachiwa huku hawatakuwa na machungu. Ni comment ambazo kiplani hivi zimenifurahisha sana. Nikaona ishiwe kesi na wewe uweze kunidoresha comment zako uweze kunifurahisha. Watu mwenakeze Prince Mosha, check me on Instagram Prince Mosha. Bye bye.